Na mpenzi mtazamaji wa Msasa Online, kama ambavyo unaona, huu ni msafara wa mwili wa marehemu kijana Eric ambaye amefariki kwa kunyongwa na mdada wa kazi kama ambavyo inadaiwa. Na mdada wa kazi mwenyewe ni kwamba alikuwa ameajiriwa ndani ya siku 3 tu ndipo ambapo akaenda kufanya tukio hilo. Na hapa tulipo asili saa hii ni katika kanisa la KKKT Saranga, na hilo ndilo gari la ambalo limebeba mwili wa marehemu kijana Eric. Na kama umebahatika kuiona picha ya mbele kabisa, huyo kijana ambaye amekaa hapo mbele kabisa ni kaka wa marehemu, kwa sababu marehemu kwao walizaliwa wawili tu, pamoja ya kuwa yeye ana miaka 8, lakini huyo ndiye kakake ambaye alikuwa amemtangulia. Na gari hiyo hapo imeshawasili, lakini pia wazazi wa marehemu, bibi na bwana Kimario, ndio hapo wanaingia zao kanisani, nao pia wameshawasili hapa. Kinachosubiriwa saa hii ni mwili uweze kutolewa katika gari ili mradi taratibu za kiibada ziendelee kufanyika hapa katika kanisa la KKKT Saranga. Hii hapa ni Msasa Online. Tunahakikisha kila ambacho unastahili kukifahamu basi unakifahamu kwa uzuri kabisa. Tunazidi kukupa updates zote zinazoendelea kutoka katika msiba huu wa kijana Eric ambaye mwenye umri wa miaka 8 ambaye inadaiwa ameuliwa na mdada wa kazi kwa kunyongwa.
Naomba mabinti mnisaidie maua.
Eric Kimaro, Mungu akubariki kuingia kwako na kutoka kwako, tangu sasa na hata milele.